Asante.
Wewe umekuwa mbunge wa Ilemela na vile vile umekuwa mkurugenzi wa The Angeline Foundation. Mheshimiwa, unaposikia neno urembo au urembo na utanashati, wewe unakuwa unafikiria nini au unalichukulia vipi?
Urembo na utanashati. Mimi naposikia neno urembo na utanashati, kwangu mimi nachukulia mtu ambaye kwanza ni mtu anayejitambua. Katika kujitambua kwake, anahakikisha basi ile afya yake imekaa vizuri kuanzia mwili wake, mavazi yake, ngozi yake, sura yake. Yaani ni mtu ambaye anajitambua na anaangalia pia mwili wake uko katika hali gani. Kwa maana ya kwamba hahitaji kuambiwa na mtu kwamba bana wewe unatakiwa kufanya hivi. Kwanza yeye mwenyewe ajitambue na ajue anahitaji nini kujifanya awe mrembo zaidi. Lakini cha kwanza maumbile yake, sura yake, ngozi yake, kuvaa kwake. Namuita huyo ni mrembo kwa sababu tayari ameshajitambua yeye kama yeye. So ukija kuleta habari nyingine pengine ya paka poda, lipstick, sasa vile ni vikolezo vya kumfanya awe mrembo zaidi. Lakini yeye bila hivyo tayari ni mrembo. Ndivyo naweza kuelezea.
Asante, na nimeona unaliwezea, lakini nataka sasa turudi kwenye upande wa wanaume ambao wao ndio watanashati. Sijui ni nini ambacho wewe unaona kama wanaume wanakosea kwenye lile vazi la suti.
Ukivaa suti, kwanza lazima umatch kuanzia kwenye suti. Sio lazima kwa maana ya rangi, lakini kuna ile kuvaa wengine wanaita kama rangi mbili, lakini wana style fulani wanaita wenyewe. Anaweza akavaa koti lake jeusi, akavaa labda suruali ya rangi nyingine, lakini lazima itakuwa imematch either na tai na itakwenda labda na kiatu. Na anaweza akaamua kuvaa full suit, labda akavaa nyeusi tu au dark brown, lakini lazima pia ioane na viatu, ioane na tai. Sasa kuna mwingine unaweza ukakuta amevaa suti yake kama ni koti na suruali, hana tai. Bado hajamechisha vizuri, kwa sababu ukivaa koti tunatarajia iende sambamba na tai. Labda kama utavaa safari suit ambazo mara nyingi haihitaji koti, unakuta shati na suruali viko pamoja. Sasa ukikuta mwingine kavaa suit alafu chini kavaa kiatu ambacho pengine ni open shoes, tayari hajaitendea haki ile suti yake. Au kavaa raba chini, au pengine kavaa viatu sa wanavita vile kama vile vya safari kama wanavyovaa wale macowboy na nini, lakini huko kavaa suti bado hajatendea haki. Lazima nguo ziende sambamba na kiatu cha chini. Ukiamua kuvaa makubazi basi na vazi lako la juu liwe tofauti, liende sambamba na kile unachovaa.
Asante sana. Lakini tumekuwa tukiona bungeni waheshimiwa, kuna ambao pia wanakosea, wanalikosea vazi la suti. Je, kisheria na protocol za bunge kuna jinsi mbunge anatakiwa avae haswa wanaume?
Ya, bungeni kuna kanuni za zinazomwelekeza mbunge, si mwanamume tu, mwanamke na mwanamume lazima awe na vazi rasmi la bungeni. Kwa mfano mwanamke huwezi ukaingia bungeni umevaa nguo ambayo haina mikono, yaani mabega yote yako wazi. Au ukaingia mwanamume umevaa suit lakini hauna tai, bado utakuwa hujatendea haki. Au ukaingia kwenye vikao vya bunge umevaa shati hujachomekea linaning'inia, ni vitu ambavyo haviruhusiwi. Kwa hiyo kuna mavazi rasmi ambayo yanakutaka wewe uvae unapokuwa bungeni. Kwa lazima uwe nadhifu wakati wote. Kwa hiyo lazima nawe umechishe. Ukivaa safari suti basi inajulikana. Ukiamua kuvaa koti na suruali yake lazima viende sambamba na tai. Kwa hiyo nadhani hiyo.
Okay. Hongereni sana.
Asante.
Lakini pia wewe ni mbunge pia wa Ilemela, mimi ni mpiga kura wako actually. Kwa hiyo ninajisifu mara nyingi kwa sababu hujawahi kuniangusha kwenye mavazi yako, lakini vile vile hujawahi kuniangusha kwenye ngozi yako.
Natambua hilo.
Kwa sababu ukiangalia watu wengi, mtu anakuwa na ngozi nzuri kama ya kwako, anapokuwa anapata hela anaiharibu ngozi yake. Kwa hiyo ninakusifu kwanza kwa hilo. Sijui wewe ni nani anayekubunia mavazi yako?
Asante. Oh, na wabunifu nina dada mmoja anaitwa Zahara, nadhani yuko jirani kwa hapa Mwanza, lakini Dar es Salaam pia nimepata mwingine anaitwa Maria. Kwa hiyo hao wawili ndio wanaonitengenezea mavazi yangu. Kwa hiyo nadhani nilianza naye kwa muda mrefu sana, toka ningali msichana sijaolewa, ni Zahara.
Na ndio maana wakati mwingine naweza nikanunua kitenge nikamwachia. Vipimo anavyo, anashona, akinipa kuvaa haina dosari. Sasa hivi toka nimekuwa mbunge na muda mwingi nakuwa niko Dar es Salaam, kuna fundi mmoja yuko Dar es Salaam anaitwa Maria. Na ni fundi mzuri na anashonea kina mama wengi na wabunge wengi anashona. Naye ni mzuri sana. Ni mbunifu mzuri, ana mishono mizuri, anaweza akakuangalia, akakwambia mshono huu hapana, ukishona hivi utapendeza. Kwa hiyo hao ndio naweza kusema ndio madesigner wangu katika nguo ninazovaa.
Hongera sana. Mimi sina swali kwenye ngozi yako kwa sababu ngozi yako ni nzuri na nina imani wewe mwenyewe unaridhika nayo.
Asante.
Mheshimiwa, wewe ni kiongozi mkubwa ambaye ni naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Tukija kwenye suala la taifa letu, unajua hatuna vazi la taifa, hatuna kitu kinachotutambulisha kwamba sisi ni Watanzania. Sijui wewe ukipewa nafasi sasa ya kuchagua vazi la Tanzania, ungependelea liwe vazi gani na kwa nini?
Kwa upande wa mavazi, na imetangazwa muda mrefu na wizara husika, lakini pia imeshindikana pengine kufanikiwa kwa sababu tatizo la sisi kama Watanzania, kwanza tuna makabila mengi na kuna baadhi ya makabila ambayo yana mavazi yao yanayowatambulisha kama wao. Pili, katika kujitambua sasa kwamba tuwe na vazi letu, sisi hapa ni wakulima wazuri wa pamba na tumekuwa na viwanda. Ni watengenezaji wazuri sana wa vitenge na kanga. Sasa mimi nilifikiri tungeweza kupata mtu mbunifu wa kuweza kutengeneza design ya kanga au kitenge na kikashonwa kwa mshono ambao pengine utapendeza kwa Watanzania, kwamba akisimama mahali fulani atatambulika kama Mtanzania bila kujali kwamba ile kanga itafanana kwamba iwoje, hapana. Swala la msingi ni ule mshono ambao utakubalika. Kama pengine nichukulie mfano, labda ukiangalia Uganda wana vazi lao, akivaa unajua ule Mganda. Ukienda Rwanda wana mavazi yao, akivaa unajua yule ni Mnyarwanda. Sasa na sisi tungeweza kuwa pengine tungeanza kwa kushindanisha zile tamaduni zetu tulizonazo vizuri katika mavazi yao. Hatuwezi kusema tutavaa lubega kwa sababu tumeshatoka huko, lakini tuone katika zile tamaduni tulizonazo katika makabila yetu mbalimbali. Tuambie tu kimikoa, kikanda, pengine waangalie ubunifu wao. Then tunawashindanisha, tunapata vazi la taifa. Kwa sababu ukisema kila mbunifu aje, kila mmoja atakuja na namna anavyoona kwamba hii inafaa. Lakini unaweza kafaa kwa mbunifu huyu ikisipendeze kwa mtu mwingine. Lakini pia katika hayo mavazi, kwa sababu sisi ni matajiri wa utalii kwa maana ya wanyama tulionao, mbuga tulizonazo, basi katika ule ubunifu wa vazi, kwa sababu unapokuwa na vazi la taifa, unapokwenda nje pia unatangaza nchi yako. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza kama ni vitenge au ni kanga, zina mlima Kilimanjaro, zina wanyama, zina vitu kama hivyo ambavyo utakuwa unauza nchi yako. Kwa hiyo ile nalo inaweza ikawa ni sehemu mojawapo nzuri ya kuweza kutangaza zaidi Utanzania, kutangaza zaidi vazi letu, lakini pia tunakuwa tunatangaza utalii.
Mheshimiwa, kuna kina mama ambao wanapotea. Nikisema wanapotea, wanapoteza ngozi zao, rangi ya ngozi zao. Kitu ambacho wanakifanya kibaya ni kwamba wanatumia vipodozi vyenye viambato sumu. Kwa hiyo anatoka kwenye rangi yake nzuri kama ya kwako, anakwenda kuwa mweupe kidogo, anaenda anakuwa tena mweupe, anazidi, mwisho wa siku anakuwa anaharibika. Sijui wewe kama kiongozi, kama mama, kwa sababu kama dada pia, una lipi la kuambia hawa ambao wanabadilisha ngozi zao?
Nachoweza kusema kwanza, tunatakiwa kumshukuru Mungu sana kwa namna alivyotuumba. Na Mungu alipotuumba alituumba kwa mfano wake. Sidhani kama wakati anatuumba alisema kuna vitu kama hivyo utakwenda ubadili. Kama alikuumba mweusi, alikusudia wewe uwe na ngozi nyeusi. Na kama alikuumba mweupe, alikusudia wewe uwe mweupe. Hakuna sababu ya wewe mweusi kutaka kuwa mweupe. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini vile vile kitu ambacho naweza kuambia wanaopenda kujipodoa, kwanza wajue wanajihatarisha miili yao. Kwa mfano, unapokuwa umeshajipodoa ukawa mweupe sana, ikitokea bahati mbaya umepata ajali, hata yule daktari kushona ngozi haishikiki vizuri, watapata shida wewe kukutibu. Utatakiwa utibiwe, lakini bado huwezi. Lakini wakati huo huo unapozidi kukua, ile ngozi inazidi kuharibika. Unaweza ukajikuta umeishiwa, huna tena pesa ya kupata hivyo vipodozi. Matokeo yake unaharibika mara tatu zaidi ya jinsi ulivyokuwa. Ulitaka ujibadilishe, sasa ndio unaharibika zaidi. Unatoka kwenye ule urembo wako wa asili, unakwenda kuwa mtu mwingine wa ajabu tu.
Kwa kubwa ambalo naweza kuwashauri, hebu hata kama unapaka vipodozi, basi hakikisha unachagua vipodozi ambavyo vitakufanya ubaki na rangi yako ambayo uliumbwa nayo, ni rangi yako nzuri, watu wakikuangalia wanakupenda, unapendeza. Sio mtu akuone anasema, hey, hivi nimemwona Flora. Siku hizi Flora kawa mweupe, uso mweupe lakini mikono meusi. Ni kitu ambacho yani ni kitu ambacho yeah, ni kitu ambacho kwa kweli mimi huwa sikipendi sana.
Unapishana na mamako kama uko mjini miaka miwili, ukienda kijijini mamako anakusahau.
Na wakati mwingine ukimwona mtu unamhurumia, lakini una hofu wakati mwingine ukimwambia anaweza akasema huyu naye kishapitwa na wakati, si atuache sisi na maisha yetu. Kwa hiyo wakati mwingine unamwangalia tu mtu unamhurumia, lakini mimi najitahidi sana kwa kuambia watoto wangu, lakini na wale ndugu walioko karibu zaidi, nikimwona anakwenda ndivyo sivyo, namwambia unajiharibu, utaharibika baada ya muda si mrefu. Kwa hiyo hakikisha unabaki na ngozi yako nzuri.
Asante sana.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.